Asante. Kwa majina naitwa Dr. Tadei Mosha, ni daktari bingwa wa meno au unaweza kusema daktari bingwa wa mpangilio wa meno, orthodontist. Na kwa leo niko mbele yenu kwa ajili ya kuongelea matatizo yanayohusiana na meno. Kama tunavyojua kwamba katika afya ya binadamu moja ya vitu ambavyo vinatakiwa viwe salama ni pamoja na afya ya kinywa na meno. Sasa watu wengi wanasumbuliwa na matatizo ya meno na wanakuwa pia hawana uelewa kwamba waende wapi kwa ajili ya kupata msaada. Ni vizuri unapokuwa na shida ya meno ukamtembelea daktari wa kinywa na meno. Na kwenye matatizo ya kinywa na meno tuna matatizo makubwa matatu ambayo yanaongoza duniani. Hii ni kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanyika duniani na zikaonyesha matatizo yapi ambayo ni makubwa yanayosumbua watu wengi kwenye meno. Tatizo la kwanza ni kutoboka kwa meno au kitaalamu tunaita dental caries. Tatizo la pili, matatizo ya magonjwa ya fizi au kitaalamu tunaita periodontal disease. Na tatizo la tatu ni mpangilio mbaya wa meno, kitaalamu tunaita malocclusion. Kwa hiyo tumesema tuna matatizo makubwa matatu ambayo yanasumbua watu wengi, na kwa ukubwa wake kama nilivyosema, la kwanza linaanza na kutoboka kwa meno ambayo ni dental caries, la pili ni magonjwa ya fizi au periodontal disease, na la tatu ni mpangilio mbaya wa meno au malocclusion. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nitakigusia kwa wakazi wa Arusha, kwa sababu mimi nimebezi zaidi Arusha. Kuna tatizo lingine ambalo tunaliita fluorosis, ambayo watu wengi wanapata shida ya meno yanakuwa yana rangi ya brown au nyeusi. Kwa hiyo na hili nitalizungumzia pia kwa upana wake. Sasa tukianza na tatizo kubwa la kutoboka kwa meno, hili linasababishwa na mtindo wa maisha kwa kifupi, kwa sababu watu wengi hatujui namna ya kutunza meno, na ni magonjwa ambayo hiyo kutoboka kwa meno sio ugonjwa wa kuambukiza, unatokana tu na mtindo wa maisha. Ni kitu ambacho mtu akiwa na uelewa wa kutosha anaweza kuzuia asipate hiyo shida ya kutoboka kwa meno. Inampata mtu mzima na watoto. Watoto kawaida huwa tunakuwa na meno utotoni, wanakuwa na meno ya utotoni tunaita milk teeth au deciduous teeth, meno ya utotoni. Haya meno ya utotoni, mtoto anapofikisha kuanzia miaka 3 anakuwa ameyatimiza meno 20 ya utotoni. Na haya huwa yanatoka yote, yanakuja kuota mengine ukubwani ambayo yataongezeka na mengine, jumla yatafika 32. Kwa hiyo watoto wanaathirika na watu wazima wanaathirika. Sasa kwa sababu tunajua kwamba ni matatizo ambayo yanaweza kuanzia utotoni, tunapoanza kwa kuwafundisha watu wanapokuwa watu wazima na wengine wakiwa watoto. Sasa kwa sababu tukishatoa elimu kwa watu wazima, ina maana kwamba watawafundisha na watoto wao. Itasaidia kupunguza matatizo ya kutoboka kwa meno pamoja na magonjwa ya fizi. Ili jino litoboke kuna vitu vinne ambavyo vinatakiwa viwe vimeungana kwa pamoja. Cha kwanza ni kwamba ni jino, cha pili ni bakteria, cha tatu ni muda na cha nne ni sukari. Hivi vitu vinne hivi vikikutana vizuri, basi jino linatoboka. Sasa kivipi? Jino na bakteria, binadamu tumeumbwa hivyo kwamba mdomoni tuna meno, mdomoni tuna bakteria. Sasa hawa bakteria wanapokutana na vitu vya sukari wakapata na muda wa kutosha kuvitumia, wanatengeneza acid, tunaita organic acid. Hii acid inayotengenezwa kwenye meno inasababisha madini yaliyoko kwenye meno yanamomonyoka. Meno yametengenezwa na madini ambayo tuna calcium, tuna phosphate, tuna fluoride, tuna magnesium. Haya madini yakimomonyoka kutoka kwenye meno kutokana na asidi iliyotengenezwa, panatengeneza shimo. Kwa hiyo jino linapotoboka sio kwamba kuna mdudu anatoboa kama anatoboa mbao. Ni kwa sababu bakteria wametumia vitu vya sukari ambavyo vimebaki kwenye meno wakatengeneza asidi tindikali. Hii tindikali ikasababisha madini yaliyoko kwenye meno yakatoka, alafu shimo linaanza kutokea. 0756 478 222, 0756 478 222. Pia unaweza ukanipata kwenye 0784 478 222.
0784 478 222. Asante sana.